Itamata so much ama itakuwa so much dictated na kuelewa kwako kwa ile vita. Vita ambayo hauijui hauwezi ukaipigana ipasavyo. Haleluya. Ukifanya scanning katika maisha yako realize ya kwamba hapa sana kile kinachapwa kwetu ni ndoa. Itabidi sasa wakati unaomba una invest katika mambo ya maombi na kupigana vita za maisha yako na wale watu wataitanishwa na wewe, uelekeze nguvu nyingi sana katika mambo ya marriage. Hakunanga shetani mgeni. Shetani ni yule yule. Ndio maana Biblia inamuita the old serpent. Ni jamaa mzee. So the first thing, kama utawahi faulu kwa vita yoyote, you must understand that battle. Na hakuna mtu amewahi shinda vita through ignorance. There is no spiritual tool or weapon called ignorance. Ignorance is not one of the tools of fighting battles. Na ndio maana unapata watu katika urefi wakisema niliona tu niende nikunywe pombe niweze kusahau tu hiyo mambo, nisiwe na stress. Hakuna mtu amewahi shinda vita sababu tu ya kuignore. Unless sababu yako ya kuignore iwe ni kwa sababu unajielewa. Hallelujah. Unless you understand yourself. Hivi sasa hao watoto wadogo wameketi hapo wakiniambia wewe tutakuua. Hiyo story hata siwezi angalia. Sasa unaona vizuri hawa hata hakuna vita ya kufanya nini? Ya kupigana. There is no battle here. Praise the Lord. Nitakimbia mbio nikisema ni mtoto amesema ataniua. Hapana. Tena anakuja na ngumi hivi. So nishaelewa hii naweza nikaignore. Unless unajielewa, usiignore vita ambayo inakupiga. Na usiseme ya kwamba itajisort. Hakuna vita itajisort in your favor. Ukisema vita itajimaliza, itajimaliza in the favor of the enemy, not you. Are we together?
Yes.
Wewe ukiambia adui wako fanya kile unataka, unafikiri kile atafanya ni kile kitakusaidia ama kile kitakumaliza zaidi? Kabisa. There is no enemy mwenye atafanya vitu in favor of you. That is what you need to know. So the first thing that you must do to understand the battle that you must fight and win is understanding that nature of the battle that you are fighting. Understand it. What is it that you are fighting? Tumekuwa tukiongea kuhusu malango ya kiroho na tukaona ya kwamba kuna maroho ambayo huwa inasimama kupinga, na yale malango tulisema the spiritual language inaita gates. The spiritual language inaita gates. And in reality we saw that they are not just gates, but we saw those are places of power. They are places of Power.
Power.
Those are gates. Anything that can make a decision over you and that decision becomes effective, don't underrate that thing. That's a gate. Kama mtu anaweza weka signature ufutwe kazi leo ama uajiriwe, ujue hilo ni lango. Bwana asifiwe. Usimchezee. Kama ni mchawi ambaye anaweza sema nitakuroga na urogeke, usimchezee. Huyo ni gate. Anaweza ruhusu nini kitaingia na nini kitafanya nini? Kitatoka. Usimuignore. So we saw that they are places of power. Ndio tukiongea kuhusu gate, wewe usione tu mlango kama hii peke yake. Just elewa those are places of power. And they are places of power, either the power of God or the power of Satan.
Hallelujah.
Amen.
Na tukasema hivi, gates are places of access. They are places of access. Places of access meaning they determine what comes in and what goes out. They are places of access. Do you know education is a gate? That's a gate in the system of men. Education is a gate in the system of men. But ukiongea education, education is very wide. Nipe hii mic. Education is very wide. Because education ni kusema kusoma, kuelewa kitu. Si lazima uwe ni class. So education brings knowledge, understanding and wisdom. So it gives access. And mostly shetani anaelewa sana ni wapi watu wanafaa kupingiwa. Where do you resist people? That is why they affect the places where there is authority. Now, we say that God gates rules territories. Every territory is manned by gates. So the other thing we saw that a gate is not just a gate. It can also be a transition, change. Places that affect change or things that bring change. What is it that can bring change in your life? Praise the Lord.
Amen.
Like money is a gate. It can bring change to your life. When you don't have it, you're in trouble. When you have it, you are happy. Praise the Lord. It's a gate. In fact, there is a place where the Bible says the money is an answer, because that it answers all things. It is an answer. Now, if something can answer you, is it not a gate?
It's a gate.
It's a gate. My sister, fight to have money. Oh. Money is good. Praise the Lord. Usifinyike hapo alafu useme ni mapenzi ya Mungu. God wants you to have money, my brother.
Amen.
Na usiwe na pesa tu ili atuoneshane nilikuwa nazo one time. Have money that will grow.
Amen.
Pesa ambayo itakutwa na vizazi.
Amen.
Si pesa ya sifa tusikiange kulikuanga na pesa. Na hapo shetani amehangaisha watu sana. Ndio maana mtu anaenda tu kupata tu, wakati amepata kidogo anafikiria alipata ya raha zake, anakula raha, anaenda zero. So anashinda hapo ni kama mviringo, up down, up down, inakuwa scattered because the devil understands that money is a gate, and because money is a gate, anajua hiyo ikipatikana itakuwa imefungulia watu wengi sana milango mingine. Some of the families today, they don't have a voice, not because they don't deserve to live, but because they don't have money. Some people have been despised because of lack of what? Lack of money. We also saw that gates are places of decisions, where decisions are made. Gates are places of decisions, where decisions are made. And we saw that also gates, they are spiritual traffics or spiritual controls. Things that control you from the spirit. Pastor Newton amefundisha topic nzuri sana hapa. Na nikasikia imeniwekea msingi mzuri wa kile nataka kuongea leo. Now, whoever controls the gate, that person has it.
He has everything. Sometimes it doesn't require to be a big person. All he needs is the devil or God to be upon that person. Akiwa mtu mbaya, kuna watu na jamii zimefungiwa maisha na watu wao. Hata sio vile wameenda kwa wachawi ama waganga. Hawataki tu kuona ukiinuka na wako na uwezo wa kukuinua. Do you know there are families where it is possible to lift somebody but nobody rises there? Amefinya kabisa. Anaweza akapata watoto wamefukuzwa shule. Anaweza kwenda apate watoto wamefukuzwa shule na ako na uwezo wa kuclear hiyo school fees, lakini hawezi fanya chochote. Amekuwa lango la kuzuia, si lango la kufungulia baraka. And those gates affect our lives. So we learned about so much. Tulisoma kuhusu personal gates, tukasoma kuhusu territorial gates. When we talked about territorial gates, we saw how sometimes territories can be attacked na zinakuwa controlled, kama vile wakati wa Daniel, the prince of the kingdom of Persia alitafuta mahali barabara ya maombi inakuaga katika anga ya rohoni, akaenda akakaa hapo. Hakukaa kila mahali, alitafuta mahali kuna barabara. Katika mambo ya kiroho nakwambia kuna kuanga na barabara. Ndio maana wakati mwingine unasikia walimu wakulima wakisema mambo ya line clear ama laini imeshuka. Ukiuliza Jacob aliiona hiyo barabara, si tulisoma last time pale jangwani akiota ndoto mpaka akamalizia na akasema, "This is none other place, no other place than the gate of heaven." Laini ya Mungu hapa. Unajua wewe wakati unatembea huku kwa barabara, wewe unaonanga mawingu tu na unafikiria vitu, huku ni angani. Ile siku unapata pesa unaanza kujenga mjengo mkubwa, ndio unaelewa sio hewa tu. Kwa sababu kuna mahali unaweza jaribu kujenga, uambiwe we, hiyo nyumba isiende zaidi hapo, hapo ni barabara ya ndege. Unaanza kushindwa, haya, kwani tena huku kuna nini? Barabara za ndege ziko. Wewe ndio haujajenga ghorofa, uelewe hii anga iligawa kitambo. Hii anga iligawa kitambo kama mashamba tu. Ndio unasikia Middle East wakikudeport nchi yoyote ya kutoka Middle East. Kama unataka kwenda nchi yoyote na ndege inafaa kupitia hiyo nchi, na walikudeport wakakublock kwao, hauwezi enda na hiyo ndege because haujaruhusiwa kupitia kwa anga yao. Na unajua mashetani zimegawa hivyo tu, hivyo ndivyo zimefungia majamii, majamii zimeblokiwa na wengine, watu wengine wakawa deported na woma because kwenye spiritual gates kuna pia gatekeepers. I told you the other day about spiritual altars. Kuna vitu nne huwa zinahusika kwa spiritual altars. Number one, hilo ombi ama hiyo imani unataka kuinua, ni nani huyo unainulia? The God you know. Praise the Lord.
Amen.
So in every altar there is a God, a deity. Whether it's devil or the living God, but there is somebody that you are worshiping and releasing your faith to in every altar. Na nikisema altar, wacha kuchukua ile ya kidini mliambiwa hapa tu ndio altar. Sasa mtu anafikiria ni hapa mbele ya kanisa. I'm talking about your place with God. Praise the Lord.
Amen.
That place that you know this is my place with God. That is what I can call the real altar. That can be you. Praise the Lord.
Number two, in every altar there is always a priest. Hakuna altar inanga yule atatoa dhabihu, because an altar was a place of sacrifice. Are we together?
Yes.
There's a priest. Na mimi sisemi priest wa Catholic kama apostle wenu hapa. And also that priest can still be represented by a man, a human being, or a woman. A priest is a spiritual authority that has got power to conduct something, an ordinance, to conduct that kind of a ceremony on behalf of a certain supernatural authority. Yes. Somebody with the knowledge. Sio mtu tu wa kutoka hivi. In every altar there is a sacrifice. And sometimes it is people who have been converted to become the sacrifice who are not supposed to be that sacrifice. Because kuna watu wamesacrificiwa na mashetani. Some of them have been sacrificed kwa kupigwa na magonjwa. Some of them have been sacrificed kwa kupigwa na mambo ya ufukara. Wengine wamepigwa na maroho za waudui, wakosane wawachane. Wengine wamepigwa na njia mingi sana. Na njia mingi sana. Wamefanywa kuwa dhabihu ya kishetani. There are some families that the devil has owned. Yako na shares. Na ndio maana lazima kuinuke mtu ambaye ataelewa hizi vita zinapiganwa namna gani. Ndio nikwambie hivi, hatujakuwa Wakristo tuishi tu vwa, tunakula, tunaongeza kilogram, tunaishi, tunalala, tunaamuka. Lazima tuwe na agenda. Praise the Lord.
Amen.
I realized my life started changing when I became intentional about life. But I was late. When I became intentional, I saw life changing.
Amen.
Yaani unajielewa ni kuishi unaishi. Unajua bado kuna watu wanaishi hapa ni kama kuna maisha ingine imewekwa mahali spare part. My friend, kama umeishi hiyo miaka yako umeishi, kama hujaishi vizuri umeshapoteza. Be serious. Mungu akufunulie mapema sababu yako ya kuishi na sababu yako ya kuwa mwanadamu.
Amen. Amen.
Kama ni kitu unafanya na maisha yako unaifanya vizuri kabisa. Kitu ya every altar ni fire. Because if there is sacrifice, there must be the one who will sacrifice. And there must be the one whom you are sacrificing to. And there must be the fire to burn the sacrifice.
Amen.
Na ndio maana ukikosa the fire of the Holy Ghost, you are done. Sikuwa nahubiri hiyo. Nimepitia hiyo kama Bible. So nilikuwa nasema kuna vitu tunachukulia kama kawaida, lakini ukielewa tu vita zinakuwa namna gani, you start winning. Usifikirie vitu zilifanyika tu ghafla. Hakuna kitu kinafanyika ghafla kwa mtu ambaye anajaribu kufuata barabara ya Mungu. Either God is blessing you or the devil is fighting you. Praise the Lord.
Amen.
Moja ya hizo is working somewhere. Being a believer sio fungu la kumi Mungu ako na haja nazo na wewe. Even before you are born, when you are, there was nobody like you to give God money. God was still Jehovah.
Amen.
Na hakuwa anaomba rent. Ati nitaishi wapi?
Amen.
Nimefungiwa nyumba. Sio wewe umemfanya kuwa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
You are not the one who makes him to be God.
Yes.
You can make Ruto to be the president, but you cannot make God to be God. He is the one who has made you to be a human being.
Amen.
You cannot make God, but he can make you. Hallelujah.
Amen.
So understanding is very, very powerful and very important.
Amen.
Watu wapunguze hizo alarm please. So sikiza. Nimesema kuna kuanga na barabara katika anga ya rohoni. In the realms of the spirit there are roads, there are routes, there are paths. Watu wa technology watatuambia there are portals. There are portals that can be opened. You need to know where to click. Na ndio unaona ya kwamba the prince of the kingdom of Persia in Daniel chapter 10, he knew where to position himself. And I want to tell you this. How will you overcome a devil that knows its agenda and objective more than you are? You don't know your objective. Your enemy knows his objective. Who will win? The enemy. The enemy wins. Adui habahatishi, wewe ndio unabahatisha. Don't just sit there. Nilienda kwa ofisi moja na kuna reception hapo, nikaona pameandikwa inscription, don't just sit there, do something. Alafu wamechora monkey ikiwa imeshika gazeti. Nikaangalia kwa meza nikaona kuna magazine, nikachukua moja. Because don't just sit there, do something. Hallelujah.
Amen.
Fight for your life in prayer.
Amen.
There is no other way to win spiritual battles except by being spiritual. When you engage a mountain, you must learn the mountain to mountain language. You can't speak a mountain language. You can't speak to a mountain its language from the language of the valley. A mountain must understand another language of another mountain. Na mimi sisemi mambo ya mlima. Mimi nasema, I'm just giving an example.
Amen.
There's a language change when you begin to rise. Praise the Lord.
Amen.
There are things I look at and I understand them from the language of the Spirit.
Amen.
They will be physical, but I'll understand them from the language of the Spirit. I'll not understand them normally. We must fight battles that win, not battles that lose. Praise the Lord.
Amen.
Be intentional. Some of us, we have allowed the devil to sit on us. Amekalia maisha yetu ya kiroho until we are ready to lose. It's like we are ready to lose. Mwaka wa 2007 nilienda nchi ya Burundi. And I was taken baada ya kufanya miujiza mingi kwa kanisa fulani. Baada ya kufanya miujiza mingi, yule mchungaji akaniambia kuna mama tunapenda sana wa kanisa na amelazwa hospitali. Hiyo miujiza tumeona hapa, tunataka twende huko tukamwombee. Nikabebwa na gari, tukafika hospitali, nikapata mama amelala. Akaongeleshwa Kiburundi hapo, akaambiwa huyu mtu anatumika na Mungu. Alikuwa anajua Kiswahili kidogo kidogo tu. Nikamwambia mama, akatafsiriwa, ninasema utapona. Nikamwambia mama, utapona. Anasema wapi? Utapona wapi? Utapona, mimi nakufa tu, mimi nakufa. Amekaliwa, amekubali. We need to have an aggressive spirit. Sema aggressive spirit.
Aggressive.
Hallelujah.
Amen.
Yes. A spirit that is aggressive.
Mlevi amekunywa bangi, amevuta bangi zake hapa. Anaweza akakojoa pale mkiangalia. Na astuki. Nyinyi ndio mnaanza kufunika macho. Oi, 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 oi. Na wewe tu kutaja jina la Yesu hapo kwa hiyo barabara. Hey my God. Hata wakati umefanya prayer and fasting haitoki. Yaani tumenyang'anywa. Tumenyang'anywa. Vitu zingine tunazikanzu kama watu ambao wanajielewa ni nini wamebeba kama wanajeshi wa kiroho. Tumeambiwa hiyo hapa leo. Oh yes. So each region or city has gates. Each region and city has gates. Do you know there are territories that have made covenants with wealth? That kuna wale watu wanafaa kupata pesa na kuna wale hawafai kupata. Unaweza weka biashara mahali ung'ang'ane forever because how understand malango ya huko ilinasa nini na imenasa namna gani. Maanake kuna watu waovu wameishi mbele yako wakaganga mpaka anga za maeneo, territories. They have marked those territories already. They have marked them. Ndio maana hauwezi ukafaulu tu ghafla. Lazima usaidiwe na Mungu. Sema Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Na si ghafla tu. Sio ghafla. Demonic forces often occupy territories and they also hinder revival. They hinder revival. Ukienda maeneo upate ile biashara imefaulu sana, ni ile inaharibu maisha ya watu. Elewa kumenaswa. That territory, the gates have been taken over by the enemy. Ukiangalia pande hii madawa ya kulevya, pande hii sijui nini, laini ile ni makahaba wamesimama pande ile. Elewa malango yamenaswa. Na tukianza kukaa kama Wakristo wa kanisa Jumapili, hatutawezana na hiyo vita. Wakati kumepatikana watu wengi wanaelewa Mungu na mamlaka na nguvu zake na waishi katika eneo lile, eneo hufunguka na inaanza kuexperience revival ya Mungu.
Amen.
Na sio revival tu ya makanisa na watu kujazwa roho, unapata hata wale watakuja kuwekeza pale business, unapata at least watu wanasaidika.
Amen.
Wewe unaelewa kuna masoko zingine tu ukifungua biashara hapo ni kama umeenda kunyonyewa kila kitu ulikuwa umetafuta. Utatoka hapo na kufuli tu peke yake. Umebeba kutafuta vile utaenda kufungianga kuku kwa nyumba. Kufuli umebeba hivi. Zinakula tu. Unapata maeneo yalifungwa, shut by the enemy because people have not addressed their gates. Do you know there are gatekeepers in their families also? Gatekeepers. Kuna mtu mmoja aliongea jambo la kiroho sana. A certain family I visited one day. Nilikuwa nimeenda huko, nikajitolea hiyo siku nikasema nitaenda kuwaombea. Nikaingia huko. Nikapata mtu mmoja pale wa hiyo family. Family ilikuwa chini sana. Akaniambia, mtumishi umekuja? Eh. Mimi nataka tuombe leo. Unajua aliniambia nini? Ah, usichoke hapa na kuomba. Unaona hapo umepitia pale kwa hiyo gate hapo. Shetani anakalianga stool hapo. Shetani anakalianga stool hapo. Hapa kwetu sisi
Tuko na makao.
tulinazo. Hapo mimi mpaka naanza kuangalia stool. Hakuna, yeye mwenyewe anasema iko stool inakaliwa na nani? Na shetani. Ati huku kwetu tuliamuliwa na mashetani kitambo. Hata singeweza kuomba. Because niliona watu ambao wako na imani na shetani na kushindwa na yeye kuliko Mungu ambaye anaweza akabadilisha.
Unajua watu wengine hauwezi enda tu uombe. Kwanza lazima uweke foundation. Ndio kuwe na kitu ambacho kinaweza kucommunicate na zile nguvu za Mungu unataka kuintroduce. Ndio Mungu aweze kutembea. Unaenda kuwekelea maombi lakini unawekelea kwa mawe, rock. Haina mahali inaweza kalia. Wamefungwa, wamevurugwa kabisa. Wanaamini mashetani na mapepo na vile imewaangamiza na inaweza wamaliza kuliko vile Mungu anaweza badilisha maisha yao. In fact, nakumbuka nikimwambia na Kiembu, Mungu anaweza hurumia mtu. Ngai megwire mundu tha.
Amen.
Unajua vile yeye aliniambia akwiguirwo tha ni Ngai megwirirwe tene mũno. Ndatari ciathirire. Wale wa kuhurumiwa na Mungu alihurumiwa kitambo sana. Na zikaisha stock, hakuna stock.
Elisha. Elisha.
Mtu kama huyo ako ICU ya kiroho. Ni mashini tu inasaidia heartbeat yake ya kiroho. Akitoanishwa tu boom, ameenda. Huyo tu anaweza saidika na uchawi na uganga, na sio kusaidia, imwharibu zaidi. Ningeanza kumwambia kuna mahali tunaweza enda hapa mambo ifunguke, ungeona macho imekondolewa. Pa! Wapi? Na ako tayari kupeleka ile kang'ombe kamoja ambaye amenunua na mashida mingi ndio afungue hiyo milango. Wewe unafikiri wakati watu wanasema nataka milango yangu ifunguke nini? Si ni gates? Si ndizo wanajaribu kufungua. Sasa shetani anachukua kang'ombe alikuwa nayo na kenyewe kameenda.
Amekuliwa iko.
Kama hakuna jipu anarudia ile jogoo, nayo imeenda.
Imeenda hivyo.
Anaenda Frisa, anaenda Mswali. Amekopa kopa watu kutoka hapo, jamaa ametoroka, hapatikani area na ako na pesa za watu. Na amezima nini? Simu. Kuna malango katika anga ya rohoni. Na mashetani najua ni wapi itaenda kukalia, ipinge vile ilienda kupinga jawabu la Daniel. Can you imagine? Hiyo roho haikuwa na shida na maombi ikiombwa sana, lakini ilikuwa na shida na jawabu. Na ndio maana nasema wale watu ambao mnavunjika moyo haraka haraka, wakati mwingine mnavunjika wakati mlikuwa karibu kuwa na ushawishi mkubwa kwa ajili ya jambo ambalo unaombea. Don't give up too early. Don't give up.
Amen.
Don't give up.
Amen.
Amen. Don't give up. Don't give up. So territories are manned by spiritual gates. That is why anytime umeenda mahali, either ni kufanya kazi, kuinvest ama nini, pray and possess the gates of the enemy.
Amen.
Na useme malango yote ambayo hapa hufanya watu wasifanikiwe wakipata pesa ya huku, mimi nimewashinda katika jina la Yesu. Tafuta dhabihu, tolea Mungu na useme nimesimamisha hii kwa ajili ya kulinda malango yangu, sitakosa kufanikiwa kama wengine.
Amen.
Wacha niwaambie wapendwa, hii maisha ya kiroho hatushindi tu kwa sababu uliitwa Mkristo. Lazima uwe na spiritual intelligence ndio uelewe tutafaulu namna gani.
Amen. Amen.
Kuna mtu unaweza patia saa hii 1 million iishe na 1 week, hajanunua kiatu, hajanunua hata nguo, na ukimuuliza imeisha namna gani, hawezi akaeleza. Kuna mtu unapatia 20,000, mpatie 3 months, atakupatia 200,000. Tofauti iko wapi? Mmoja malango yake imefungwa ya kwamba asifaulu na chochote, mwingine malango imefunguka. Ukitaka kufaulu maeneo, elewa kwanza katika territories. Hallelujah.
Amen.
Kuna vitu tunaitanga patterns ama family lineage.
There are some gates that follow generations. They follow generations. Ukisoma katika zile the commandments of God, ukisoma Exodus 20 verses 5 inasema you shall not bow down to them. Wakati alikuwa anasema msiabudu miungu Mungu mwingine ila mimi. For I the Lord your God am a jealous God. Sikiza kile Mungu alisema hapo mbele. Punishing the children for the sin of their parents to the third and the fourth generation of those who hate me. Kuna mlango wa hatred shetani anawekanga gate ya hatred, watu wachukie Mungu. Any family that hates God, they have opened a big gate for the enemy. And God says to those that hate him like that, that generations, about four of them, they will face his life. But ukisoma hapo mbele kuna a different story. Anasema ya kwamba but showing love to thousands of generations of those who love me and keep my commandments. So he is not a bad God. If the curse will go to four generations, but blessings will go to thousands of generations. Si tutafute basi ile itafanya thousands. Hallelujah.
Amen.
The thousands of blessings. So there are patterns. There are patterns that can always tell you about the gate. So ancestral patterns pass through gates of time and family lineage. Marango inashikiliangwa na vitu ulisikia nikisema evil gatekeepers. And an evil gatekeeper nikakwambia anaweza kuwa mwanadamu ama kitu cha kiroho ambacho kinazuia watu jambo fulani. Kwa mfano, mtu aliachiwa laana. The curse is a gatekeeper. Ihakikishe huyo mtu hatafanyika ama hatapita mahali alilaaniwa. A curse works as a gatekeeper. It is keeping people down. Inataka mtu asisimame. But there is something I have discovered. There can be too much about evils happening. Na wakati unaona uovu unafanyika mwingi, sio kwa sababu uovu uko na nguvu na vile Mungu anaweza akafanya, ni vile kuna mtu alilalia kazi yake. Kuna mtu amefanya nini? Amelalia kazi yake. But now you cannot fight what is supposed to be fought. So nikarealize hivi, if there are gates that have opened to swallow generations, there are three things that somebody can do to survive in those kind of gates. Hii laana yenye itaenda kwa kizazi mpaka cha nne, what can happen? Somebody can do three things. And I'll start with ile ambayo haisaidii. Ni kungojea hiyo kizazi iishe, ya kumalizwa na hiyo laana imalizwe. Wale wengine kama wataweza kujielewa waamuke. Na ndio unaona katika families kuna watu fulani waliumia, lakini baadaye unapata kuna kizazi kingine kilikuja kikasaidika sana. Na pia unaweza ona kuna kizazi kilisaidika, lakini wengine walikuja nyuma wakapata shida nyingi sana. Because kuna wengine walipatana na laana ikianza, wengine wakapatana na laana ikiwa imemalizana na kizazi cha mwisho. Let's say for example, family that did not know about God. Hiyo jamii ina survive na uganga na utamaduni.
Hiyo jamii utapata ya kwamba kuna vitu watakosa kufanyia mafamilia zao sababu ya ushawishi wa uganga na utamaduni. Hawatapeleka watoto shule, hawataki kusikia mtu asijui anafanya nini. Unapata ya kwamba kama ni msichana analazimisha kuolewa specifically na mtu fulani ama mahali fulani. Kama ni kijana analazimisha lazima uoe mahali fulani. So wanalinda malango yao, na wale watu wanakaa kwa bondage miaka mingi, mpaka wakati neema ya Mungu itaguza ile family, kupatikane mmoja apate mwangaza wa Mungu, aanze kuwa na maono ya vile watu wanaweza wakatoka kwa umateka,
Amen.
na huyo mtu anaweza akapata shida nyingi sana akijaribu kupiga yale malango. Manake vitu zingine anafanya wengine hawakubaliani nazo. Manake hii ni vita ya malango. Kama unatoka mbali sana, elewa vita yako ni kubwa. Lakini shukuru Mungu kwa sababu unafungua ukurasa mwingine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni ukurasa mpya unafungua. Kuna kizazi kitakuja kitasherekea hewa nzuri,
Amen.
watasema we are walking in an open heaven because you stood up. Hallelujah.
Amen.
Usidharau imani ambayo unaona ukiwa nayo saa hii inafanya vitu kubwa.
Amen.
Usidharau uwezo wa Mungu ambao unaona ukifanya kazi kwa maisha yako saa hii. It is doing wonders in your life. Then who should control the gates? God or the devil? God. And how will God control the gates? Through his people. You are that tool of God that should control the gates. You are that tool. So God's people are meant to stand at the gates, not demons. Wale watu wanafaa kusimama kwa malango ni watu wa Mungu, sio mashetani, sio wachawi. Manake tumeachilia wachawi, tukaachilia manabii wa uongo, ndio wanasimama katika malango ya maisha ya watu, na ndio wamesababisha vurugu katika jamii. Wamevuruga, wametawanya, wamedanganya, giza inaendelea because they are evil. Hallelujah.
Amen.
They are evil. God's people are not there. Who should stand? If God's people are not there, who will stand? Fear God, oh. Praise the Lord.
Amen.
Stand for your life and for your family. Usipuuze hivi tu useme mambo itakuja kujifanya vile inataka. You must get involved.
Amen.
Inaweza kuwa njia ya kuifanya ni ngumu saa hii, but as long as you're doing it in God, it is going to work.
Amen.
It is going to work. Mbona kuwe kuna steps za Mungu? It is going to work.
Amen.
I encourage you in the name of Jesus, God will hold your heart.
Amen.
Listen to what God told Abraham. He told you, I'll bless you until you become a blessing.
Amen.
Huyo ameshafanyika lango tayari. And he said, all the people in the earth will bless themselves by you. What if he decided to curse people? Si hiyo nani ingekuwa mbaya? Mtu amefanywa kuwa lango la baraka na akafanywa baba wa imani, father of faith. So he was meant to be a gate to many generations. And even today God is making people kuwa malango. There is one promise that God promised Abraham.
Na tunaisoma katika Genesis 22 verses 17. Genesis 22 verses 17. And this is what God said. He said that I'll surely bless you and make your descendants as numerous as the stars in the sky and as the sand on the sea shore. Your descendants will take possession of the cities of their enemies. King James Version inasema, and thy seed shall possess the gate of his enemies.
Amen.
Who should possess the gates? God's people. Mungu anamwambia Abraham, thy seed shall possess the gates of the enemies. Who are these enemies? These enemies can be spiritual forces that determine things. Praise the Lord.
Amen.
Some of the gates zenye the enemies wamesimama kwenye malango ya hekima. Unaangalia tu kabisa, kuna watu waliishiwa na nini? Na hekima na maarifa. Hapo ndio unafikanga unasema the devil is not a boy. Because mtu amesoma lakini amekuwa reduced to zero. Amekuwa reduced to zero. Ndio unajua the devil is not a boy. It's not a boy. It's not a small boy. It is a promise from God that your descendants shall possess the gates of their enemies. Are we not the descendants of Abraham?
We are.
May you begin to possess the gates of your enemies. May you begin to possess the gates of your enemies in Jesus' name.
Amen.
They will not possess them. We shall possess them. Where the gates were meant to block the money, we will have the money. Where the gates was assigned to possess the blessings, we will possess those blessings.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
No wonder God told Joshua in Joshua chapter 6 ya kwamba yes, Jericho has been closed very tightly. Its gates have been locked. Nobody is going out, nobody is coming in.
Come.
What did God say? I have given you Jericho with all its gates, the king, the mighty man. Go break those gates. Bwana asifiwe sana.
Amen.
The gates of the enemies can be things that trouble our lives, zikiwa zinawakilisha mamlaka fulani. Kuna mambo hatufai kustruggle nayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna kipawa kinaitwa magonjwa. It is a curse. Hakuna kipawa kinaitwa ufukara. It is a curse. Hakuna kipawa kinaitwa frustration. It is a curse. It is not a gift of God. Hakuna kipawa kinaitwa watu wasiende mbali, ati lazima tu mtu azurure hapo kama kifaranga. It is a curse. Hakuna kipawa kinaitwa hasara. It is a curse. I know God who can use small and multiply it into a big thing. Because when the presence of the blessings begin to operate, hata kile kidogo Mungu anakiamplify. Kinafanyika nini?
Kubwa.
Kitu kikubwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Because labda nazungumza hapa na watu ambao wamepingwa. You've been resisted. Hata ujumbe kama ukikuja unasikia tu uko na vita nayo tu. Unasikia uko na vita na ujumbe kama huu. Sio wewe. Ni malango imevurugwa saa hii. Imevurugwa na Mungu. Ni malango imevurugwa na Mungu, malango ya mapepo ya mashetani.
Naona muda wetu umeisha. Let me say something. Katika sasa hii pande ingine ya Mungu, how can you become a spiritual gatekeeper? The intercessors, the spiritual watchmen, these are spiritual gatekeepers. Praise the Lord.
Amen.
And if you don't take your position, your enemy will. If you don't take your position, usifikirie itakaa hivyo bila shughuli. The enemy will do it. Listen to what God says in Isaiah 62 verse 6. I have posted watchmen on your walls, Jerusalem. They will never be silent day or night. You who call on the Lord, give yourselves no rest. Hallelujah. There's no resting. We will fight it. We will win it. Hallelujah.
Amen.
Inawezekana hatuna hicho tunataka, hatutakubalisha stress, lakini hatutakubalisha kwamba we are okay. Praise the Lord. Hatutakubalisha stress na hatutakubalisha kwamba we are okay, mpaka tuwe okay.
Amen. Yes, Lord.
King James inasema, I have set watchmen upon thy walls, O Jerusalem, which shall never hold their peace day nor night. Ye that make mention of the Lord, keep no silence. Mwe mwetanaga mutigetikire gukira.
Hey.
Some people are supposed to stand as gatekeepers right now, but the devil has muted their mouth, muted their spiritual strength.
Makasia Baduzo.
Mute.
Yeah.
Wamefanywa mabubu. They cannot fight. They cannot shout. Fight.
Ah.
Hallelujah.
Amen.
I feel like some of you, Mungu amekuwa akiwa prepare kuwa gatekeepers.
Hallelujah.
Whatever you have been doing, God has been training you kuwa gatekeeper your own life.
Amen.
And time is coming when now you'll be your own gatekeeper.
Amen.
Kwa jina la Yesu. Praise the Lord.
Amen.
Na tunatangaza uponyaji katika huyo.
Amen.
Asikufe, malango ya uzima iwe juu yake, apone kwa jina la Yesu.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Anaambiwa, no one give him rest until he establishes Jerusalem and makes her the praise of the earth. Kuna mahali pazuri Mungu anataka kutuona. Na wewe kama hutaanza kujiona hapo, utakosa kupatia Mungu nafasi yake. Wacha kung'ang'ana na dini na udini. Ni kama tunapishana. Ati wewe kuna kile unaamini, lakini kuna kile ati wewe please amini neno la Mungu.
Amen.
Wacha mabishano. Ndio maana malango wewe unafunga malango yako ya Mungu kukutembelea, Mungu kukufanyia kile angependa kufanya. Malango unayafunga ukileta hiyo vita ndani yako. Some of us should begin to hate the devil right now.
Amen.
Umempatia amani sana. Kuna watu wamepatia shetani amani. Usimpatie amani.
Amen.
Wacha ajue you are not the type that is ready to die. You are ready to live.
Amen.
And I declare in the name of Jesus, you shall not die, you shall live to declare the wonders of God. Your children will see the greatness of God.
Amen.
How to possess and protect spiritual gates. Ndio nataka kumalizia hii topic hapa. Nipatie tu hii muda tu niimalize. How can you possess and protect spiritual gates? Number one, righteous living.
Kuishi maisha ya utakatifu, kulinda na kupossess malango ya kiroho. Ya kwanza, righteous living. Lazima uishi maisha ya utakatifu, sababu ile kitu tu ambayo shetani hawezi akafanya, the devil cannot be righteous. The devil cannot be righteous. So wakati wewe unatembea na utakatifu, umeshampiga shetani knockout ya kwanza.
Amen.
Ile laana inaua wengine, ile inafuata ingine, ile malango ya hofu inafuata wengine, umeshaiondokea. Wakati unachanganya maisha yako, una activate na una empower malango ya giza. Kitabu cha Isaiah 26 verses 2 inasema, "Open the gates that the righteous nation which keeps the truth may enter in." Praise the Lord.
Amen.
It is the righteous nation that enters through the gates. Isaiah 26 verses 2. Wale nasikia mkiuliza. Let me read it with another version. In fact, NIV inasema, "Open the gates that the righteous nation may enter. The nation that keeps faith." The righteous nation. Unajua kuna wakati ukisoma Biblia ukisikia inasema nation haiongei kuhusu taifa, ni mtu wa Mungu, Mungu anamrefer kama nation. In Isaiah 62 verses 22, kuna ile tunaitanga language of God. The language of God. Inasema, "A little one shall become a thousand and a small one a strong nation. I the Lord will hasten it in his time." God does not want to make you as a small woman or a small man. God wants you to become a nation.
Amen.
Wewe ni mtu mkubwa.
Amen.
Praise the Lord. Prayer is known to open the gates for divine intervention, and it also shuts down the demonic access. Inafunguanga malango ya maisha na inafunganga malango ya giza. Ukisoma Daniel chapter 10, wakati kulifungwa kabisa pale Babylon, na wakati wao wakuwa mateka umefika mwisho, lakini ni mateka, and nothing else would work. What worked? Prayer and fasting done by one man. Let me encourage you. You don't need 1 million people. You are enough. You are enough. He prayed 21 days calling upon the name of the Lord ndio watolewe mateka wa Babyloni. That prayer and fasting opened the gates and they were able to leave captivity. Hiyo ndio ilifungua malango na wakatoka. Are we together? So, prayer and fasting. Jifundishe kuomba maombi odd times. Saa 9 ya usiku, saa asubuhi, masaa ingine mchana mchana, so that you can provoke divine intervention and shut down the gates of hell.
Amen.
Unafunga malango ya mashetani kuingilia huko. Haleluya. Wakati watu hawajaogopa Mungu, wanafungulianga malango ya mashetani. Ndio maana unaweza pata mtu sababu hajaogopa Mungu, familia haikufundisha watu kuogopa Mungu. Unajipata mtu huko ameolewa kwa wachawi, sababu hana uwezo wa kuchagua, anafikiria bora nipate husband, yeye anafikiria tu bora nipate wife. Unajipata umeingia mahali fulani, kuondoka ni ngumu because there was no fear of God. Pray that God may help you to make the right decision. Number 3, worship and declaration. Worship and declaration. We see Psalms 24 ikiongea kuhusu how the King of Glory is invited to come in. Praise the Lord. Psalms 24 ukisoma.
Acha nikusomee kitu kidogo ndio nimalizie, nisiweke sana mtu hapa. Ukisoma Psalms 24 iko na mambo mengi sana kuhusu the earth is the Lord's and the fullness thereof, and the world and they that dwell therein. For he has founded upon it the seas and established it on the floods. Who shall ascend into the hill of the Lord? Who shall stand in the holy place? He that is clean has clean hands and a pure heart, who has not lifted up his soul unto vanity, nor sworn deceitfully. Now, nataka nivuke nisome verse 7. Inasema, verse 6, this is the generation of them that seek him, that seek thy face, O Jacob. Lift up your hands, O ye gates, and be ye lift up, ye everlasting doors, and the King of glory shall come in. Now, when we talk about this lifting, it's like surrendering. You surrender so that God can have a what? Access to us. Who is this King of glory? The Lord. Not any other person. The Lord. Not just the Lord, but the Lord strong and mighty, the Lord mighty in battle. Praise the Lord.
Amen.
And it says, lift your hands, O ye gates, even lift up ye everlasting doors, and the King of glory shall come in. That is worship. Praise the Lord. Who is this King of glory? The Lord of hosts. He is the King of glory. Lazima ujifundishe kufanyia Mungu ibada na kukiri mambo mazuri. Watu wengine midomo yenu ni sumu. Na ni sumu tu yako wewe mwenyewe unaweka hiyo sumu ndani ya maisha yako. Yaani unajiroga tu na maneno yako mwenyewe. Jifundishe kuproclaim baraka za Mungu. Ya mwisho, discernment and boldness. Ujasiri na kuweza kupambanua mambo. Uwezo wa kiungu wa kuelewa mambo. Gates are where judgments and decisions happen. So you must discern when spiritual transactions are taking place. Asubuhi ya hii wiki Alhamisi, asubuhi sana nikapigiwa na dada moja simu. Akaniambia, Apostle, omba na mimi. Nikamuuliza nini? Nimekuwa na ndoto mbaya. Nimeona napigwa na mtu anakaa kama Mchinese hivi. Na alikuwa ananilenga kunipiga kichwa, lakini akakosea akanipiga mkono. Nikaamuka kama nimeogopa sana. Na hivi ninavyozungumza na wewe, baada ya kuamka, damu inabubujika, inatoka na mapua na mdomo. Ni ndoto gani hiyo utaota alafu ulikuwa unapigwa na unaamka kabisa literally unatoa damu? Nikamwambia spiritual transactions have taken place here. Hii hauwezi nyamazia. Lazima tunyamazishe hii transaction ya kiroho ya mashetani. Una discern. Kama angekuwa mtu wa kawaida ambaye roho wa Mungu hafanyi kazi ndani yake, angesema tu ni hiyo ilikuwa ndoto mbaya, hii ya mapua labda nililala vibaya nikajigonga bila kufanya nini? Bila kujua. Lazima tuwe na discernment. Kuna vitu sio tu ndoto. Ati nilikuwa naota nikiwa nimefungwa miguu yote. Hey. Na sasa hiyo ni maroho zinakukwamisha. Watu wameota mandoto wakaamuka na magonjwa mabaya. Tuliomba na tukasimamisha transaction yote ambayo ilikuwa imefanyika ya kiroho na Mungu akamweka huru.
Amen.
Ukitaka kujua malango yako, you are not guarding your gates, you are not in control. Kuna mambo inaweza kukuonesha ya kwamba you might have lost control over your gates. Some of them are one, repeated attacks.
Aha. Aha.
Kila wakati vita tu za kiroho tu, vita tu, unapiga pigwa na unapigwa vita tu ambazo unaona hizi zinafaa kuwa zimeisha. Inakuonyesha kuna malango yako umeshindwa ku take control. Ya pili inaweza kuwa demonic dreams ama oppression, kufinyiliwa na ndoto ambazo ni za kipepo kama hizo. Kama hizo.
Ingine ni kwamba blockage ya life, unapata ni kama maisha imeblokiwa, imeblokiwa kabisa, ni kama destiny is not showing up again, na unasikia mawazo yako ni kama imetayarishwa kufail. Elewa you have lost control over your gates. If you are not feeling like you want to fight any devil that is oppressing you, your gates have been taken. Because hakuna mtu atakuja aanze kuvuruga kwao kwa nyumba na and you cannot fight. Inaonekana one way or the other kuna vile basi umenaswa. Mtu atakuvuruga ovyo ovyo kweli, na usiulize kwa nini unakuja kufanya vitu hapa na hapa ni kwangu. Unless awe alitake over your gate, your gates. Why do you want to give the devil comfort when he is tormenting and destroying you? Hatutakubali. Hallelujah.
Amen.
Ya nne, addictions and strongholds. Kuna vitu ambazo umeshindwa kuacha baya, dhambi fulani, mambo fulani, na zimekuwa kama strongholds, zimekuwa vitu ambazo nguzo, they are so tight, you can't leave them, you can't break them, you are unable to leave them. They are controlling you. Your gates have been taken over. How do you reclaim those gates when you realize the enemy has taken over the gates? Number one, repent for neglecting your position to take over the gates. Utubu na uambie Mungu, ni mimi nililala nikajisahau, nikakataa kwanza kuchukua malango yangu. Sifai kuwa kwa hii condition, sifai kuwa kwa hii situation, familia yangu haifai kuwa namna hii. Nilikataa. Mungu, I repent. Kuna mtu hapa alisema kitu cha ajabu sana, anaitwa Samuel. Alisema in 1 Samuel chapter 12 verses 23. 1 Samuel 12:23. Sikiza vile alisema. As for me, far be it from me that I should sin against the Lord by failing to pray for you, by failing, negligence. Ati mimi, Mungu anisaidie nisifanye dhambi. Na ile dhambi anasema hapa si ya kuiba, kwa kukosa kuwaombea nyinyi, negligence. There are people you need to pray for. My brothers, my sisters, watu wengine watasimama kwa sababu ya maombi yako. The more you keep quiet, the more the devil will be loud in their lives. Hii kanisa hapa, ninajua kuna watu wanafanikiwa sababu yetu hapa, because we pray for Kibwe.
Amen.
We pray for not only ourselves, we pray for the businesses zenye zinafanywa hapa. Some people are surviving because of our prayers.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ati Mungu anisaidie. As for me, I will certainly not sin against the Lord by ending my prayers for you, that and nimekataa kuwaombea. You know? Because a prayer is a covering. A prayer is a covering. So one of the ways of reclaiming the gate is make sure you repent any negligence. Number two, renounce any demonic access points. Renounce any demonic access points. Yaani ukatane na kila poto, mashimo yote ambayo unajua shetani anaingilianga kwa maisha yako. Kila mtu anajua mahali shetani anaingilianga kabisa. Inawezekana mtu ajui, inawezekana apostle ajui, inawezekana Pastor Newton ajui, inawezekana dada fulani, ndugu fulani ajui, lakini unajua kuna kadirisha ka shetani fulani. Hiyo kadirisha enda ufunge. Close all those doors. Those doors will come the enemy. They give access. So for you to reclaim your place, close every door that you know you have opened. Through your mind, through your actions, through your body, through your network of people, through your mindset, close every door. Wengine hapa umejifungia Umefungua malango ya mashetani, unashindwa kuclaim gates because of your habits, the way you deal with God, with your finances. Malango hiyo ulifunga kitambo. Kama Biblia inasema mtu amjaribu na fedha na mtolee fungu la kumi na sadaka, aone kama hatafungua dirisha za mbinguni. Oh, kwa hivyo usipofanya hivyo madirisha zinarudishwa tu. Funga hiyo, funga hiyo, funga hiyo, funga hapo, funga, funga hiyo. Zinafungwa. Hiyo hata tukuwekelee mkono. Hiyo hata tufanye nini? Hizo access points za mashetani. Ya dirisha ya Mungu ikifungwa, elewa ya shetani inafunguliwa automatically. Hata iambiangu fungua. Hiyo inakuwa imefunguliwa throughout. Inangoja Mungu ifungue ndio hiyo ianze kufanya kazi automatically. Imefunguliwa kitambo. Those demonic access points, close them. Number 3, learn to raise an altar of prayer at your home, with your family, or even in your city. Raising the altar of prayer is meeting specifically kwa sababu mnataka kuaddress mambo fulani kwa imani kupitia maombi. Inaweza kuwa ni mtu mgonjwa, unataka kumwombea apone. Inaweza kuwa ni shida fulani, milango imefungana kabisa, you want to address. Wakati mwingine hata si kwa sababu unaitisha Mungu, also pray to worship him. Remind him who he is, his greatness, his power. Vile amewahi kukuvukisha mito ambayo ingekubeba ya maisha, lakini ni yeye alifanya nini? Unaimba kawimbo kana kutoa machozi na hauko kanisani. Haijawa rahisi Yesu wangu kufika hapa, ni mkono wa Bwana umenibeba. Wacha Mungu atambue ni wewe ndiye amefanya nini? Amekubeba. Usingoje ukuje church Sunday. Nyimbo zingine zinazungumzanga mbali. Unaweza maliza kuimba hiyo kawimbo, ukienda kuangalia simu yako ya MPESA 20,000. Mtu anasema tu nimebarikiwa mahali nikakumbuka kuna siku ulinisaidia. Hapo tu, because of the altar of prayer. Let me tell you, learn to raise an altar of prayer. Utafanya watu fulani wakoseshwe amani na Mungu kwa ajili yako wewe. Kabisa hawatalala, watajaribu kuhubiri, anaangalia ni huyo. Unajaribu kuondoa, ni huyo. Haleluya. Hivyo ndivyo Mungu hufanya. Hivyo ndivyo Mungu hufanya. Na nne, learn to declare the scriptures at your gates. Scriptures over all your gates. Malango yangu ambayo inanena kuwa ndoa yangu itasimama na watoto wangu watafanikiwa. I speak the blessings of God according to your word, that my children will be called the blessed children of the Lord. I will be a hand and not a tail. Declare and proclaim scriptures. But how can you speak and you don't read the Bible? Wewe unapeperuka tu hivi tu kama karatasi ya nylon na pepetwa na upepo. How? Nimekuudhi. Sitasema pole. Itabidi upone vile nilipona baada ya kutuma 10,000. Itabidi upone. Bwana asifiwe. The last thing I'll tell you to do, speak life and possess your spiritual inheritance by faith.
Amen.
Speak life. Sio kusikia kama umebeba kirana. What do I say? Could your gates be under siege? Unaweza kuwa wewe unakimbizwa, malango yako yamenaswa. You don't have a watchman. You don't watch over them. If you don't do that, somebody else will do it. But God is calling us today.
Like in Isaiah 60 verses 11, anasema your gates shall be open continually. They shall not be shut day or night, that men may bring to you wealth of the nations.
Amen.
Brethren, it is a time to stand as gatekeepers for your family, for your church, for your village, for your country, Kenya, for your destiny. Take your place and possess the gates.
Amen.
Hallelujah. Don't just live without an agenda. May the agenda of God begin to disturb you from now. In the name of Jesus Christ. You need to make a prayer for yourself.